Akiuliza Pastor Ezekiel maswali na Pastor Ezekiel amekuwa akikemea washirika sana, watu wamelalamika sana. So leo tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kutufunza hii maneno, manake watu wamekuwa wakicomplain sana. Pastor Ezekiel amekuwa akikemea washirika sana. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Karibu sana Penina Rasugu, na kukaribisha mtazamaji wangu unayetazama popote ulipo. Kwa kawaida mimi ni mwalimu pia mshauri wa mambo ya kiroho. So labda watu msije mkashangaa mimi labda nataka kumkosoa Pastor Ezekiel ama nataka kukosoa wachungaji wengine. Mimi sikosoi mtu yeyote, lakini mimi niko hapa kufunza watu. Na nafikiri mwanafunzi mwema ni yule ambaye huwa anasikia mafunzo, anapata knowledge ya Mungu. Sasa kuna kitu ambacho nataka nieleze katika vipawa vya watumishi wa Mungu. Na napoangalia kwanza mtumishi wa Mungu Ezekiel. Mtumishi wa Mungu Ezekiel kipawa chake si cha uchungaji. Mtumishi wa Mungu Ezekiel kipawa chake ni cha uinjilisti. Anaitwa Evangelist Ezekiel. So nataka niwaambie habari ya evangelist. Who is an evangelist? Kwa sababu nitawaambia habari ya vipawa zote, who is an evangelist, who is a prophet, who is a pastor, who is a apostle na who is a bishop. So nataka tuanze na hicho kipawa cha evangelist. Evangelist unapoangalia kwamba hata unapoangalia katika vidole, Evangelist analinganishwanga na kile kidole cha katikati kwa sababu ni kidole kirefu sana. Evangelist kazi yake ni ya kukusanya watu wengi. Kukusanya vile Ezekiel amekusanya watu. Evangelist ndio kazi ya evangelist ya kukusanya watu wengi na kuwahubiria na kuwahudumia. Hiyo ndio kazi ya evangelist. Na nashukuru kwamba evangelist wengi pia wamepatiwa vipawa hivyo vya kuona, jinsi ambavyo Ezekiel, mtumishi wa Mungu Ezekiel amepatiwa kipawa pia cha kuona. Na uelewe sasa evangelist ni nani? Evangelist sio mchungaji wako, sio mchungaji. Evangelist kazi yake ni kukusanya na kukemea watu dhambi zao na kuambia makosa yao. Kwa hivyo ukiwa chini ya evangelist usihitaji kuponywa kidonda. Evangelist anakuambia dhambi zako na anakuambia makosa yako na anakuambia hadharani. Hataki kujua utaenda kuangukia wapi kule. Mradhi amekuambia hadharani. Na hakuambii kwa upole. So kama utaenda kwa evangelist utafute counseling utakuwa umekosea. Kwa sababu sasa nataka niwafundishe habari za ya nini ya vipawa ambavyo viko katika Biblia. So ukitaka kwanza, kama unataka counseling usimwendee evangelist. Na yeye ni mtumishi wa Mungu tu, na Mungu ana nini, unakuta kwamba Mungu bado anamtumia vile alivyo. Kwamba ukiwa ukitaka ushauri tafuta mwalimu wa neno. Na wengi wanakosea sana wakati ambapo labda wanakosoa Ezekiel pale na oh amerebuke, oh sijui amesema nini, kwa sababu mnaenda mkitaka ushauri you are going at the wrong place. Ukitaka ushauri tafuta mwalimu, tafuta mwalimu wa kiroho. Ukitaka mashauri ya ndoa tafuta mshauri wa ndoa. Kama mimi vile nilivyo, mimi najua kwamba mimi Mungu amenipa kipawa cha apostle. Na apostle imebeba vipawa vyote. Apostle imebeba unabii, imebeba evangelist, imebeba uchungaji, imebeba walimu, imebeba nini? Imebeba vipawa vyote ambavyo viko katika mwili wa Yesu Kristo. So mimi nataka niwafundishe habari ya vipawa ambavyo viko katika mwili wa Yesu Kristo na vile Mungu ameita watu. Mtu anaitwa evangelist, kazi yake ni kukusanya watu na kuambia makosa yao. Kazi ya kuchunga kondoo si ya evangelist. Kazi ya kuchunga kondoo ni kazi ya mchungaji. Anaitwa pastor, mchungaji. Kwa Kiswahili anaitwa mchungaji. Mchungaji ni wa kuchunga kondoo. Ukienda kwa mchungaji kama uko na shida, hata kurebuke mbele ya watu. Atakuwa mtakaa muongee polepole kwa sababu hana haja, hataki upotee. Atakushauri vizuri na utaridhika Na atakaa na wewe vile ulivyo, na atakushauri, hata pia atakusaidia katika unyonge wako. Lakini evangelist hana wakati wa kushauri mtu mmoja, na hatapotezea wakati kwa mtu mmoja. Anaona kuna wengine wanapotea huko na wewe bado unamfuatafuata, atakuacha pale na akimbilie wale wengine ambao wako kule mbele. Sasa unakuta mara mingi mtu kama evangelist neema ya kuchunga kondoo hana. Neema aliyo nayo ni ya kukusanya watu na kuwaambia ukweli na kuwakosoa makosa yao. So nataka najaribu kufundisha watu who is an evangelist. Alafu baada ya evangelist kuna mtu anaitwa nabii. Nabii ni mtu ambaye yeye akiona, yani ni mtu ambaye unakuta anaongeleshwaga na Mungu kuhusu mambo yajayo. Manabii wengi wanaongea kuhusu future, ndiye anakupatia hope. Na ukiangalia nabii ambaye anakuongelesha kuhusu mambo yaliyopita, basi unakuta huyo labda ana kasoro fulani ya kiroho. Kwa sababu kwa kawaida nabii anapaswa kukuambia mambo yajayo na vile utakavyojihadhari. So na nabii, kazi, kipawa cha nabii kinafanya chini ya mchungaji. Nabii hafai kuwa na kanisa. Nabii anafaa kuwa chini ya mchungaji. Na labda watu mtanikosoa, lakini nitawaambia ukweli, manabii wengi ni waasi. Manabii wengi hawako chini ya wachungaji, na manabii wengi hawataki kuwa chini ya wachungaji. Manabii wengi wanataka kujitawala. Na unakuta kule kutaka kujitawala, wengi wamejawa na kiburi. Baada ya kujawa na kiburi, unakuta kwamba roho ya uasi inaingia ndani, na nabii ambaye hana roho ya nini, ambaye hawezi kubali kukaa chini ya mchungaji, roho ya kiburi na uasi inaingia ndani yake, na anageuka na kuwa diviner. Unajua watu wajue diviner ni nani. Diviner ni mtu ambaye akiona jambo shida ndani yako, badala ya kusaidia na kupotosha. Kwa sababu unakutaka diviner wengi ni yule akiona kitu ndani yako, badala ya kusaidia kile kitu anakiondoa. Akiona kama kuna ndoa Mungu analete, utakuta kwamba ataomba ile ndoa usipate, na pia anakupa masharti. Na diviners wengi, hata ni wengi wao ambao wanaenda kwa diviners, namba kubwa wanaenda kwa diviners. Ukienda pale ukiwa na ndoa, ndoa yako lazima ishe, kwa sababu diviner ni mtu wa kukupotosha. Diviner ni mtu wa kunyang'anya kile ambacho kilicho ndani yako, anakiondoa.
Diviner na nabii ni kitu moja.
Hapana. Nabii sasa ni yule ambaye anasikia sauti ya Mungu na anatenda vile Mungu anavyotenda. Lakini kiburi kinapokuja juu yake, anabadilika. Badala ya kuwa nabii wa Mungu, anasikiza vile Mungu anavyosema, lakini badala ya kusaidia kuongoza katika njia ya Mungu, anakupotosha. Na tunakuta wengine sasa, na diviners wengi ni wale wanakuta kwamba akiona uko na shida fulani ya kiroho, badala ya kuombea iondoke, sasa yeye anakupotosha, ama wengine wanakuwa ni matapeli. Akiona sasa kama nini umebarikiwa na Mungu, badala aombe na kufundishe jinsi ya kukaa na zile baraka, unakuta anaanza kunyang'anya zile baraka. Wengine wanaanza kuambia kwamba Mungu amesema uza gari yako moja hiyo, ama leta hiyo gari moja unipatie hiyo gari, fanye kazi ya Mungu. Mungu amesema hiyo kiwanja uko nayo peana kwa kanisa. Na si Mungu amesema, ni yeye mwenyewe amesema. Kwa sababu roho ya uasi inapoingia ndani ya nabii, anageuka kuwa diviner. Diviner ni mtu ambaye sasa anakodesha watu. Kama uko na mali, anaanza kuchukua zile nyina mali. Kama uko na baraka, anaanza kuchukua zile baraka. Na unakuta madiviners wengi sana, unakuta makanisa ya madiviners, unakutanga wachungaji ndio matajiri na washirika ndio maskini. Wachungaji ndio wanaendesha magari kubwa kubwa, ndio wako na mashamba makubwa makubwa, ndio wako na manyumba makubwa makubwa, lakini unakuta kwamba washirika ni watu maskini sana, kwa sababu anachukuanga kile kiko ndani yake anaweka kinakuwa chake. So hao ninazungumza habari ya manabii. Nabii akikaa katika njia za Mungu, hutenda mapenzi ya Mungu na anakuongoza na anahubiri, anakuambia kuhusu kile kinaitwa hope. Nabii wa Mungu anawekanga hope ndani yako. Akiona kama kuna magonjwa yanakuja ndani yako, hakuambiangi unakufa. Anakupa hope, uwe na imani ya kwamba utapona. Na hiyo ndio inaitwa, huyo ndio nabii wa Mungu.
Akiona kuna shida inakuja ndani yako, lazima ajue vile atakuambia, kwa sababu anapogeuka kuwa diviner anakuambianga ninaona roho ya kifo inakuja na utakufa siku fulani. So huyo imekuwa diviner, badala ya kupatia hope anaweka uoga ndani yako. So watumishi wote wanaoweka uoga ndani ya watu wanaitwa diviners, na muandike chini, naitwa diviners. So tukitoka kwa diviner sasa na tukuje kwa mtu anaitwa mwalimu, mwalimu wa neno. Ni mtumishi wa Mungu lakini ni mwalimu. Mwalimu mara mingi kazi yake si ya kutabiri. Kazi ya mwalimu si ya kufanya evangelist, si ya kuhubiri huko nje. Mwalimu yeye jinsi neno lilivyo, na namba kubwa ya watu ambao ni watumishi, namba kubwa na kutaka ni walimu. Mtu ameenda Bible school, amesomea Biblia, so amesoma kile kinaitwa knowledge. So walimu wengi wako na knowledge ndani yao, so anakusomeshanga knowledge ya Biblia na hataki upotee, na impact knowledge ndani yako. So kazi ya walimu wana impact knowledge ndani ya watu. So unakuta watu wengi ambao wamelelewa na wachungaji ambao ni walimu kama wakina Harrison Ng'ang'a. Watu kama wakina Harrison Ng'ang'a, mtu kama nani Apostle John Williams, au ni walimu wa neno. So na unakuta pia Apostle John Williams pia alitoka kwa Harrison Ng'ang'a. So hao ni walimu wa neno. Na wengi ambao wamelelewa katika walimu wa neno wanakuwa na misingi ya neno la Mungu ndani yao. So tutoke pale, kuna watu na sasa tumetoka pale, twende katika mtu anaitwa mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye anachunga roho za watu, ni mtu ako na roho ya kulea kanisani. Na namba kubwa ya wachungaji kupoteza washirika inakuwa ngumu sana, kwa sababu ako na roho ya kuchunga. Maana mchungaji, mtu akiwa hata akiwa na kidonda hawezi mkemea, anajua jinsi ataosha kile kidonda kikauke. Mchungaji akiona kuna shida ndani yako atakuhandle in wisdom. Mchungaji ukimpelekea kesi ya ndoa kesi ya ndoa ataihandle in wisdom. So utakuta wengi sana wanaokaa chini ya wachungaji, utakuta huyu mtu wengi wao hata unakutaka ni walikuwa ni watu ambao wangeenda kwa mikono ya evangelist, hata wangetoka kanisani, wangekosa hata ladha ya kanisa na waende, kwa sababu unapokuta katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya Mungu kuna levels ya maturity ya watu. Kuna watu wanakuwa haraka na kuna wengine wanakuwa slow. So mtu mwenye anakuwa haraka, nafikiri huyo mtu anaweza kaa na evangelist kwa sababu yeye ni mtu anakaa haraka na ana understand evangelist, na akikemewa hatakuwa na shida kwa sababu amekuwa kiroho. So watu ambao wamekomaa kiroho, huyo mtu atakikaa chini evangelist hatakuwa na shida. Lakini shida ni wale wanaitwa watoto wa kiroho. Mtoto wa kiroho akikaa chini ya evangelist anaweza wacha hata wokovu, hata amue akae nyumbani kwa sababu atakemewa wazi wazi bila kupombelezwa. So mchungaji ni yule anayelea, anajua ugonjwa wako, anajua shida yako, anajua shida yako wewe hujakuwa delivered. Wewe unacheza keyboard lakini hujakuwa delivered. So baada ya kufukuza kanisani atakushauri, akulee vizuri mpaka wakati ambapo utakuja kuwa delivered. So kazi ya uchungaji si ya kupoteza. Ni ya kushauri watu vile walivyo, anawalea, anawakuza, anawapea chakula mpaka wanakuwa. So kuna huyu ambaye sasa anaitwa apostle. Kama vile mimi nilivyo apostle, ndio niwaambie kazi ya apostle ni gani. Kazi ya apostle, apostle ni wale ambaye anaendanga mahali anaanzisha kanisa, kama vile hapo anaendanga ninaanzisha kanisa, nikisha kuwa lile kanisa ninawacha mchungaji pale, naenda kufungua kanisa lingine. Hiyo ndio kazi ya apostle. So na apostle akishafungua makanisa mengi, so yale makanisa amefungua mengi yanamwezesha pia kuwa bishop, lakini si bishop wa kuteuliwa, kwa sababu kuna wale mabishop pia wa kuteuliwa. So apostle anapofungua makanisa mengi, wachungaji walio chini yake watamwita nini bishop, jinsi ambavyo wachungaji walio chini yangu wananitanga bishop, kwa sababu yale makanisa nimefungua. So wale ambao nao wale wachungaji ambao wako chini yangu Wananitanga bishop. Unajua kuna wengine wanaitwa dadi, lakini mimi siitwangi dadi, mimi naitwanga bishop. Na kuna yule bishop ambaye ni wa kuteuliwa. Baada ya makanisa unakuta for example kama Deliverance Church wanakaaga chini na wanapiga kura, wanaamua fulani, wanataka fulani akwe bishop wao. Kanisa kama PAG watakaa chini wapige kura, waamue ni nani atakuwa bishop wao. Makanisa mengine mengi na mengi utakuta labda hata kama Full Gospel watapiga kura na waseme fulani wataka fulani akuwe bishop wao. So kuna mabishop ambao pia wanateuliwa na makanisa. But apostle yuko kivyake kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anafungua makanisa. Hakuna mtu anamteua. Kwa hiyo makanisa ambayo amefungua yote yako chini yake. Kwa hivyo hahitaji kuteuliwa, yeye ndiye anateua. Kwa hivyo yeye ndiye anakuwa anapokuwa yeye ndiye anafanyika bishop wa yale makanisa. Kwa sababu yeye ndiye amelea. So nilikuwa nalea na nafundisha habari sasa, nakuwa nafundisha kulingana watu ambao wanaulizaga Pastor Ezekiel, mbona huwa anakemea watu? Mbona anarebuke watu? So he is an evangelist, na kazi ya evangelist ni ya kurebuke. So na wewe kama ukitaka kukaa chini ya evangelist, ukitaka kukaa chini ya evangelist lazima ukuwe umekomaa kiroho. Lakini kama wewe ni mtoto wa kiroho, unahitaji neema ya Mungu kukaa chini ya evangelist. So nilikuwa nataka nieleze sasa, kuna mama ambaye alienda kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel na akawa amemwambia ametumwa na Mungu. So kuna kitu ambacho unajua kwamba ni vigumu sana kwenda kwa evangelist umwambie Mungu amesema. Elewa evangelist ni nani? Evangelist ni watu ambao wao hao hawaamini kila roho kwa urahisi. Hapana. Hao wengi wao na evangelist wengi ni vichwa ngumu. Wengi wao ni vichwa ngumu. Evangelist wengi hawatakangi kukaa chini ya mchungaji. So ukienda kwa evangelist umwambie nimeambiwa, nimeambiwa, atakukemea. Si Ezekiel peke yake, lakini evangelist wengi ukienda kwake kusema Mungu amesema, amesema, atakukemea.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni roho iliyo ndani yao. Wengi wao ni vichwa ngumu.
Hawamtumikii Mungu.
Wanamtumikia Mungu lakini wameumbwa hivyo. Ni watu ambao hawezi ambilika rahisi. Hapana. Na naamini kile Mungu amesema ndio final. Kwa hivyo wewe ukienda na ujumbe wako, ataamini huo ni ujumbe wako. Mchungaji unaweza kumwambia, na labda mchungaji hata kama si ujumbe wake na wisdom atasikiza tu, lakini kwa sababu ya wisdom ambayo Mungu amempatia. Mwalimu utamwambia, kwa sababu pia hiyo wisdom yuko nayo, utamwambia. Utamwambia kile ambacho Mungu amesema na atasikiza tu. Asikize kama ni kutoka kwa Mungu ama hapana. Lakini evangelist atakukataza tu mara moja na kwambia hiyo ujumbe hiyo si hapa, peleka kwenye umetoa.
Umetoa.
Alafu sasa kuna wadada ambao kuna hawa manabii ambao wanataka nizungumze juu yao. Manabii ambao wanasemaga Mungu ametuambia, Mungu ametuambia, Mungu ametuambia, Mungu amesema na mimi. So jambo la kwanza, Mungu anapokutuma, jambo la kwanza lazima akupe ishara. Na akupe direction. Hawezi kukutuma mahali ambapo utaenda uaibike. So Mungu akikutuma lazima ujumbe ufike. Na mimi Mungu akinipa ujumbe mimi najua venye nafikishaga na inafika. So Mungu anapokupa ujumbe, omba Mungu vizuri na akupatie direction vile ujumbe utakavyofika. Kwa sababu namba kubwa ya wale ambao wanatuma ujumbe ama wenye wanatuma kwa Ezekiel hawaendi kwa ofisi ya Ezekiel wamwambie. Wanataka kumwambia direct kwenye ibada. Kwa hivyo hata mimi napokuwa kwenye ibada, ukuje uniambie Mungu amesema hivi kinyume na mimi kwenye ibada, nitaona hujatumia kitu kinaitwa wisdom. Unahitaji pia wisdom ya kupeleka ule ujumbe. Alafu kuna watu ambao sampuli ya pili ni watu ambao wanakuwa wamechanganyikiwa. Mungu amekuonyesha mtu fulani anakufa. So haujapata ufunuo vizuri, mwombe Mungu ulize ni kifo aina gani? Kwa sababu ukionyeshwa mtu amekufa, kuna vifo mara mbili. Kuna kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Wakati mwingine Mungu anaweza kuonyesha ni kifo cha kiroho, Mungu anaweza kuwa anamaanisha ni kifo cha kiroho, na unaenda kumwambia Mungu amesema.
unakufa siku fulani. Mungu amenionyesha ukiwa kwa sanduku. So huo si ujumbe wa Mungu, sababu Mungu anapokupatia ujumbe wa Mungu, mtu lazima akupatie wisdom ya kumpelekea. Watu wengi wanapopatiwa ujumbe, kuna kitu watumiangi kinaitwa wisdom. Na manabii wengi sana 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 wale manabii wa kike wakipatiwa ujumbe na mtu na Mungu, lazima ile ujumbe, hakikisha ule ujumbe unamaanisha nini. Unaweza kuwa umeonyesha mtu, yule mtu labda unaonyeshwa yule mtu ni mgonjwa na unaambiwa uende umuombee, na wewe badala yake ya kwenda kumuombea unaenda kumwambia nimeonyeshwa kuna ugonjwa unakuja kwako. So unapofanyika hivyo, wengi wao unakutanga unatumika kama diviner, unatumika kama mchawi. So na mimi ni ujumbe wangu, ni ushauri wangu tu kwa wale watu ambao mnatumwa kwa watumishi wa Mungu. Ni vizuri sikiliza vizuri na uombe direction ya kufikisha ule ujumbe. Nafikiri si vizuri pia kufikishia mtu ujumbe kwenye madhabahu. Ni vizuri tafuta mtu.
Labda yule mwanadada aliangalia akaona kumfikia Pastor Ezekiel kwa ofisi yake ni ngumu, akaona aitolee hapo kwa ibada.
Sasa hapo hivyo navyo nafikiri hapo siwezi nikajua, lakini hapo kutakuwa kwamba hakuja tumika wisdom, kwa sababu mimi ninaamini kama Mungu amenipa ujumbe wa mtu, huwa nauliza Mungu ujumbe utamfikiaje? Na mimi watu wote ambao Mungu amenipatia ujumbe huwa na make sure imewafikia, hata kama nitapigia wachungaji ambao wako chini yake, mradi ujumbe umefika. Hata kama ni wachungaji ambao nitaweza kuwafikia nitawafikia, na niseme ujumbe fikisha kwa mwenyewe ambao unasema hivi. Akikubali sawa, akiignore sawa, bora mradi ujumbe umefanya nini, umefika. So nataka muelewe kwamba nao vile ninavyomalizia kusema kwamba Pastor Ezekiel is an evangelist. Is an evangelist. Hata mwenyewe anaitwanga Evangelist Ezekiel. Evangelist Ezekiel. So nafikiri mumenipata vizuri. Mimi najaribu kufundisha watu who is an evangelist, who is a bishop, who is a prophet, na mwalimu ni nani. Kwa hivyo kama wewe unataka kukua kiroho, tafuta mchungaji, kaa chini yake, utakuwa kiroho. Ama mwalimu wa neno, kaa chini yake, utakuwa kiroho. Usijeenda kwa mwinjilisti na wewe ni mtoto wa kiroho, kwa sababu mwinjilisti hawezi akavumilia utoto wa kiroho. Mwinjilisti hawezi akavumilia wewe leo unaanguka, kesho unaamka. Atakufukuza, atakiwezekana akufukuze, akutoe kule nje. So kila mtu, kila kesi ina mahali pake. Kama una shida ya ndoa, tafuta washauri wa ndoa. Kama una mambo inakusumbua ya kiroho, pia tafuta. Na kama unatafuta labda una mambo ya unabii, kwa sababu na I believe watu wengi wanapoenda kwa mtumishi wa Mungu kule, wanaonanga wengi labda anaendanga atolewe unabii. Lakini mimi nitashauri kitu kimoja, kama nyinyi ni wanandoa, naomba tu vizuri mtafute washauri wa ndoa. Na kama ujumbe Mungu amekupa ujumbe wako, basi tafuta njia ya kufikisha, itakuwa sawa. Na ukitafuta njia ya kufikisha itakuwa sawa. Kwa sababu nao kila mtu ameitwa na mwito wake tofauti. Kila mtu ameitwa na mwito wake, na wachungaji wote hawatoshani, hawafanani. Mimi hata ukikuja uniambie Mungu amesema, nitakusikiza. Na nitakapokusikiza hata sitakukemea, lakini bado mimi ujumbe utanifikia tu hivyo, na basi nitashukuru kwa ujumbe wako. Jambo la kwanza nitashukuru kwa ujumbe wako, lakini baada ya hayo tena nimuulize Mungu, ujumbe unatokana na wewe ama ujumbe huu unatokana na nani? Kama si wa Mungu basi ni ukatae spiritually, nasema huu ujumbe si wangu. Lakini jambo la kwanza, kwa sababu mimi jambo la kwanza I'm an apostle, najua kuhandle watu. Mungu amenipa kila wisdom. So nafikiri kwa hayo machache, labda unanitazama pale, nataka mashauri ya kiroho, namba yangu iko hapo, na tuko na Watu tuko na foundation ambayo inaitwa Penina Rasugu Foundation ambayo tunasaidia wamama kwenye slums pale. Uko na unga, uko na mchele, uko na nguo, uko na viatu, tutumie mahali pale. Na pia ataongeza kusaidia hata mtoto mmoja aweze kusoma, tusaidia, tutashukuru Mungu. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.